Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unajua Diamond anakuaga na misemo fulani hivi ambayo kwa namna moja ama nyingine inakuwa inamaanisha anachokiwaza. Tunakumbuka Diamond aliwahi kusema kwamba Zari ni roho yake, yani Zari ni roho yake. Hii ikiashiria ni upendo wa ajabu. Sasa ni kama Diamond baada ya kusemaga kwamba Zari ni roho yake, hii ikiashiria kabisa kwamba hakuna mwingine aliyeko kwenye moyo wa Diamond zaidi ya Zari. Sasa ndio maana tunaona sasa hivi mambo mengi sana yamekuja kuibuka, lakini pia ukiachilia mbali na mambo yote ni kubwa ambalo tunaona Diamond yupo pamoja na Zari, na sasa hivi wako kule nchini South Africa wakiwa wanakula bata la hapa na pale. Unajua wakati Diamond amemleta hapa Zari, watu wengi walikujiuliza maswali mengi sana kwamba inakuwaje kwamba Diamond na Zari, je, inawezekana wamerudiana au ni fununu? Lakini baada ya kufika tukaona surprise kama zote, lakini tunaona katika hii post ambayo Diamond aliweza kuiandika alisema kwamba roho yangu, aliweza kuposti picha ya Zari na kuweka kopa kopa nyekundu. Hii ikiashiria kabisa kwamba kwenye moyo wa Diamond huwezi kuona mtu mwingine zaidi ya Zari, kwa sababu wameweza kufanya vitu vingi, lakini pia ni mwanamke ambaye yupo kwenye moyo wake na siku zote amekuwa akificha, lakini kuna wakati anamtumia Tiffah kama mwamvuli tu, lakini kwa namna moja ama nyingine ni watu ambao wanaheshimiana sana, lakini pia ni watu wanaopendana sana. Kipindi kile ambacho Zari alikuwa na Diamond, tunakumbuka Zari alikuwa na mumewe anaenda kwa jina la Ivan Semwanga kabla ya kuwa na Diamond, na baada tu ya kifo cha Ivan Semwanga tukaona mapicha picha na tukaona waliweza kupata mtoto wa pili Nilan, lakini baada ya hapo wakapitia ups and down, nazungumzia kupanda na kushuka, ambako tunaona waliweza kutengana kwa muda, lakini baada ya hapo mapenzi yakahamia kwenye mitandao, na kwenye mitandao kwa mfano Instagram tunaona Zari akiwa anaposti picha akiwa yuko South Africa, lakini pia tunaona Diamond akiposti picha akiwa Tanzania. Lakini haya yote inaonekana sasa Diamond na Zari wameonekana sasa kuficha umma kwamba kama wana date au hawadate, na kiukweli linaloendelea sasa hivi hata mtoto wa darasa la kwanza huwezi kumdanganya. Kila mtu amekuwa akizungumza la kwake katika mitandao, na uvumi umekuwa ni mkubwa sana kutokana na jinsi ambavyo wanaficha mapenzi yao yasigundulike kwa mtu yoyote. Na hii sasa inawezekana kabisa kwamba ndio maana Diamond anajifanya yuko na Tanasha, lakini kiukweli kabisa ni kwamba Diamond yupo na Zari. Lakini pia kingine ni kwamba Diamond sasa hivi anajiandaa kutoa album, na album hii ameamua kwenda kuifanyia kazi kule nchini South Africa kutokana na mandhari nzuri, lakini pia uzuri wa nchi ya South Africa, lakini pia mji ambao amefikia ni kwamba hakuna makelele, hakuna rabsha za hapa na pale, na ndio maana akaamua kufika kule South. Lakini sasa baada ya kufika kule South ni kwamba alifika kwa Zari, lakini baada ya hapo ameweza kukodisha mjengo mwingine, na hii ikiashiria kabisa kwamba labda anafanya kazi akiwa amekodisha mjengo huo, labda hayuko pamoja na Zari, labda Zari anafanya mambo yake na yeye anafanya mambo yake. Lakini hii ni kama ni danganya toto kwa wale watu ambao wafahamu, ni kwamba inawezekana kwa namna moja ama nyingine Zari akaweza kumtembelea kwa sababu ni nchi hiyo hiyo, kwa hiyo pengine anaweza akapanda Uber au akaendesha gari yake na kwenda kumfata baba watoto wake, kwa sababu sio kesi na wala sio dhambi. Lakini kiukweli ni kwamba ni gumzo ambalo sasa hivi linazungumziwa mitandaoni. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba Diamond roho yake ni Zari, na hili yeye mwenyewe ameweza kuthibitisha wazi kwa vitendo, yani kwa kuwa hawezi kuweka caption na kumposti Zari, lakini pia anafanya kwa vitendo. Tunaona anatoka hapa anaelekea kule South, lakini sasa ni kwamba ana balance upendo. Tunaona aliweza kuchukua private jet kutoka Tanzania kuelekea kule Kenya, lakini baada ya hapo akatulia, na sasa hivi ameweza tena kurudi kwa Zari. Hii ikiashiria kabisa kwamba wote hawa ana balance, kwamba hakuna mtu asije akasema kwamba labda Nampendelea huyu na huyu mwingine nimemnyima. Hapana, ila tu ni hivyo. Lakini pia Zari mwenyewe anasemaje? Ni kwamba yeye mwenyewe pia ameweza kumpokea vizuri kwa bashasha kama zote, na pia ameweza kumpikia vyakula ambavyo Diamond kama yeye kiukweli ni vyakula ambavyo kiukweli vinafaa kama yeye Simba kuweza kupokelewa na msosi au futari ambayo aliweza kuiandaa Zari. Hii ikiashiria kabisa kwamba hawa hawana masihara kabisa. Unaweza kuona Diamond asimposti Zari, lakini kiukweli ni kwamba bado hatujaelewa, je, ni kweli Diamond na Zari wamerudiana au ni mapicha picha ya hapa na pale, au kuna kitu ambacho Diamond anakilenga kwa Zari, kwa sababu tunajua Diamond wale watoto nazungumzia Tiffah pamoja na Nillan, bado mambo ni magumu, anafanyaje fanyaje sasa kuweza kuwachukua wanaye na kuweza kuishi nao huku, lakini shida inakuja ni kwamba mambo ya uraia hayo watu wa migration wanafahamu ni kwamba ilishindikana kwa sababu tayari ashasaini. Kwa hiyo ndo hivyo na mambo yanaendelea kama hivyo. Kwa hiyo akitaka kuonana na watoto basi apande ndege basi, au kama sio hivyo amtumie Zari nauli na kuweza kuja hapa Tanzania kumletea watoto na kuwatembelea na vitu vingine viendelee. Wewe unasemaje katika hili, na je Tanasha anasemaje? Tukutane katika next update, lakini pia hakikisha una subscribe, share, like na comment.